Sio kitu kipya kuiona Young Africans inapata ushindi katika michuano ya NBC Premier League. Imefanya hivyo misimu kadhaa na ndo hao mabingwa mara nne. Ndicho ambacho kimefanyika leo hii baada ya kupata ushindi dhidi ya Pamba Jiji. Achilia mbali ushindi, tunaenda kumwangalia kocha Romain Folz. Je, kuna kitu chochote ambacho kimeonekana? Watu wengi wakiwa wanajiuliza, wengi wameona ushindi wa goli 1-1 kana kwamba hivi kama hawaioni ile Young Africans ya msimu uliopita. Je, nini ambacho amekiona? Nipo na Florence ndiye ambaye atatupitisha kwenye mchezo wa leo, hususan kuangalia zaidi kile ambacho kinaenda kutokea kwenye mchezo wa marudiano wa CAF Champions League. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yupo Pako, lakini moja kwa moja tuende kumsikiliza Florence. Florence, upo vizuri?
Niambie ndugu yangu. Unajua umesema ushindi wa Young Africans sio kitu cha kushangaza kwenye michuano ya NBC Premier League.
Yes. Yep.
Pengine mimi nina maumivu na sijajisikia vizuri kutokana na ushindi wa Dar es Salaam Young Africans, na sijajisikia vizuri kwa sababu timu ambayo imefungwa ni home team.
Yes, kwa nini? Okay.
Yani ma home boys wamefungwa. Unajua nyumbani kwenu ni nyumbani kwenu tu.
Sahihi.
Unaelewa eh?
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia pale, nilikuwa natamani niseme, nilikuwa na wish kuona mahomeboy wanafanya chochote kitu mbele ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes.
Kwa sababu raha sio kwa wachezaji tu, hata kwa sisi ambao tumetoka ukanda wa Ziwa tunaijua raha.
Yeah.
Ya ukiona timu yako nyumbani imefanya vizuri.
Yes.
Mfano hata wewe ikija swala la kombe la dunia, huenda wewe una timu yako unashabikia. Mfano mimi wanashabikia Spain.
Yes.
Lakini siku moja ikitokea Tanzania anaenda kucheza dhidi ya Spain, trust me, utakuwa wapi? Utakuwa unashabikia Tanzania.
Utakuwa unashabikia Tanzania, lakini pengine labda mapenzi yanaweza kaa sehemu nyingine.
Kwa hiyo inawezekana ukawa unaiangalia unasema ile kuna ile tu tunasema ni tunasema motherhood, eh? Yaani ule ulipotoka ni kuna namna
Panachoma kidogo.
panachoma kumoyo.
Ndio hiyo nakwambia, ulipo moyo na yalipo mtazamo sijui fika kwa tofauti.
Kwa hiyo hiyo ni
Yaani hii ni timu yako kwa kuwa lazima iwe timu yako. Alafu mapenzi unakuwa nao sehemu nyingine.
Yeah, sure. Kwa hiyo kuna ile tu raha unasema da, sio kitu kibaya. Of course tumeenjoy mpira.
Yes.
Tumeenjoy mpira Yusuf Katalambula. Ni vitu ambavyo pengine tuli expect kuweza kuviona, ukiachana na masuala mengine wa Maomboi kuweza kufungwa, ni kitu ambacho pengine tuli expect kwa asilimia kubwa sana, ukiweka uzani wa ubora wa timu zote mbili, kwa maana Dar es Salaam Young Africans pamoja na Pamba Jiji. Ukiweka katika level ya ubora, Young Africans anakuwa juu, anamwacha Pamba Jiji ambaye kwa soka letu la Tanzania tunaiona kama timu ambayo ipo katika daraja la katikati, si ndio?
Yeah. Lakati, yes, yes.
Labda kikubwa ambacho mashabiki wa Young Africans wanaendelea kukiona kwa kocha wao bwana Romain Folz ni namna gani ambavyo anaendelea kubadilisha muundo wa wachezaji wa kikosi cha Yanga ukilinganisha na msimu uliotoka kumalizika na misimu kadhaa ambayo Yanga waliishi katika muundo wa 4 2 4 2 3 ya 4 2 3 1.
Yes. 4 2 3 1.
Kwa sasa hivi Young Africans ipo katika muundo mpya wa uchezaji ambao ni 4 3 4 3 3, si ndio?
4 3 3.
Katika muundo wa 4 2 1 Yanga ilikuwa inatumia viungo wawili katikati ambao ndio walikuwa mwalimu anaohitaji haswa katika kuiongoza tempo nzima ya mchezo na kuhakikisha timu inaposesi mpira kwa asilimia kubwa sana, na kila mbinu za kuposesi mpira tulikuwa tunaziona.
Yes. Yes. Sahihi.
Na ndio maana ball circulation kwenye kipindi cha 4 2 3 1 ambazo kuwepo akina Himidi, akina Sid Ramovic na wengine, tulikuwa tunaona Young Africans ikimiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Yaani ile move ya goli inapotoka kuanzia kwa center back mpaka inafika kwa wapinzani, unaweza ukaangalia asilimia kubwa sana wachezaji wa Yanga wanakuwa wamehusika.
Yeah. Yes.
Lakini leo hii tunazungumza move ya goli ya Young Africans inaweza ikawa imetoka tu kwa Azizi Andambwile, amepewa na Dickson Job, imefika kwa Shadrack Isakaboka au imefika kwa nani. Ukihesabu ni wachezaji wawili au watatu wamehusika kwenye move.
Yes.
Inakuwa ina depend sasa na mpinzani namna gani ambavyo anakuwa anafanya pressing zake.
Yeah.
Hiyo ile sasa ndo tunarudi kwenye ball circulation kwamba ule mzunguko wa mpira ambao watu walikuwa wamezoea kuona sasa hivi haupo sana. Mwalimu anataka timu iende kashambulie kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia unaiona risk ya namna gani ambavyo Yanga wanakuwa wanaacha zile gaps nyingi, na hapa ndiko ambako mwalimu anahitaji sana ubora wa nambari 6 ambaye ni Azizi Andambwile na wachezaji wengine ambao ameendelea kuwa anawapa nafasi.
Andambwile.
Kwa hiyo ushindi wa kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans, hapo nilikuwa naelezea kuhusu muundo wa uchezaji wa Yanga.
Yes.
Ushindi wa kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans ulikuwa ni muhimu kwao, na ukitegemea ni bingwa mtetezi.
Yes.
Kwa hiyo bingwa mtetezi msimu wote ukiwa unaenda kwanza, Ukiambiwa Yusuf priority ya kwanza ambao unamuona nani ambaye anaweza akawa bingwa Yusufu kwenye hii ligi, lazima umpe nafasi ya kwanza bingwa mtetezi, kwa sababu wanafalsafa wanaamini hamna kazi ngumu kama kumtoa kiongozi aliyopo madarakani.
Yeah. Mtetezi.
Si unanielewa?
Yes. Yeah.
Yani mfano leo tumempigia kura mtu fulani msimu ana labda msimu katiba inamruhusu kugombea tena baada ya miaka fulani.
Yeah.
Tayari yule mtu baada ya leo kupigiwa kura anaanza kutengeneza mazingira yeye kuja kupigiwa kura tena.
Sahihi.
Sawa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africans the more anazidi kuchukua ubingwa kila msimu. Sasa hivi amefikisha misimu 4.
Yeah.
Kwa hiyo alichokifanya msimu uliopita tayari kuna misingi mingine kashaanza kuitengeneza ili aende akawe bingwa tena msimu wa 5 mfululizo.
Watano.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo ni ngumu sana kumtoa bingwa mtetezi kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa pindi msimu unapokwenda kuanza.
Yes. Kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo inahitaji sana morali ya wachezaji, inahitaji pia mbinu za wachezaji kwa kiasi kikubwa sana. Na nimefurahi kumuona Francis Baraza, kocha mkuu wa Pamba Jiji, angalau ametuonesha mpira ambao wengine tuli expect kuweza kuona kutoka kwake. It's okay, unaweza kuwa unacheza na Pamba Jiji, unaweza kuwa unacheza na Coastal, unaweza kuwa unacheza na yoyote, lakini lazima na wewe uonyeshe kwa nini upo pale uwanjani, si ndio?
Yes. Yeah.
Yaani lazima ifike sehemu umpe changamoto Diarra, umpe changamoto Jobu, umpe changamoto Baka, sijui Mwamnyeto, sijui kina. Yaani hawa lazima uwafanye wawe sehemu ya mchezo. Usiwafanye wameingia uwanjani ni kama vile wameenda kutalii, wamepumzika. Yaani unajua ile kuna saa unaangalia game, unaona kamera ziko upande wa Pamba Jiji tu.
Yeah.
Yaani kamera alipo Diarra hujaiona. Unaweza kusema kamera ipo, kumbe Diarra yupo. Kwa hiyo ya.
Zipo kwa Yona Amos muda wote.
Kwa hiyo ile competition lazima uionyeshe kwa timu kubwa kwamba yes, una remind kwamba hii ni football na sisi tunaweza tukafanya kitu fulani ndani ya hizi dakika 90 tuliopo uwanjani.
90.
Ni game ya pili kwa Pamba Jiji, anashindwa kufanya vizuri, tunasema hivyo kutokana na kupoteza alama 2 kwenye game ya kwanza, lakini pia hii ni game nyingine anaangusha alama 3.
Yes. Yes.
Kitu kizuri kutoka kwa hizi timu hizi ndogo ndogo ni timu ambazo hazina pressure ukilinganisha Dar es Salaam Young Africans, na pengine labda Young Africans angefungwa tungeanza story za Yanga kwa nini kafungwa.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Yes.
Ila kwa sababu Yanga ameshinda tunaona kama ni kitu cha kawaida. Ila hatuhoji kwa nini Pamba kafanyaje? Kafungwa.
Afu.
Si unaiona tofauti ya soka letu? Yaani hatuna muda wa kuhoji kwa nini Pamba kafungwa, lakini watu wanasherehekea kumuona Young Africans kafanyeje? Kashinda.
Kashinda.
Ni kwa sababu ya superiority ya watu iko sehemu gani sana? Tunazungumzia numerical superiority, mara nyingi ipo kwenye hizi timu kubwa.
Kubwa.
Tunawaangalia sana Yanga wamefanya nini, lakini hatudili sana na nini ambacho Pamba amekifanya kwa Young Africans.
Yep.
Hao ni mambo ambayo huenda mwalimu Francis Baraza yeye ndo ameyaona.
Sahihi.
Sisi wengine huku shabiki hawezi kuyaona kwenye jicho la kawaida.
Kuyaona.
Kwa hiyo priority ya kwanza ambayo huwa ipo kwa hizi timu zingine hizi huwa ni kuhakikisha kwanza wanabaki ligi kuu. Timu kama Pamba ukiingia kwenye draft yao, tunasema script yao, ligi na ratiba ya ligi inapotoka, akipangwa mechi labda ya kwanza amecheza na Namungo, ya pili amecheza na Young Africans, sijajua ya tatu anacheza na nani, labda ya tatu anacheza dhidi ya Coast mfano, inayofuata anacheza dhidi ya labda tuseme Dodoma Jiji mfano.
Yeah. Yes. Dodoma.
Atakwambia huyu Yanga anamzungushia, anamwambia huyu mweke pembeni, hawa wanne hawa wanakufa nao,
Okay.
si unanielewa?
Yes.
Yaani huyu Yanga mweke pembeni. Kwa nini? Kwa sababu kushinda kwenye hii timu ni majaliwa, si unanielewa?
Changamoto. Yes.
Hata wao wanajua level ya ubora wa kikosi walichonacho wao ukilinganisha na waliopo Young Africans, ni ngumu kwa wao kwenda kuchukua alama 3. Ila tunabaki na ile kitu tunasema this is football, right?
Yeah.
Kwamba dakika 90 zinaweza zikatupa pia sisi matokeo tunayofanyaje, tunayohitaji.
Yes.
Baraza anaweza akasimama kwa waandishi wa habari akasema malengo yetu ilikuwa ni kuchukua alama 3, lakini sio kweli. Malengo yenu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha angalau tunapata suluhu kwenye huu mchezo kulingana na aina ya mpinzani.
Yes. Yeah.
Ila hawezi kwenda kucheza dhidi ya Costa akakwambia malengo yetu sisi ni kupata suluhu kwenye huu mchezo. Hapana, anataka aingie acheze apate alama 3.
Sahihi. Matokeo.
Kwa hiyo hizi timu kutokuwa na pressure kwao mara nyingi kunawafanya watengeneze draft ambayo huenda ni nyepesi kwa upande wao, kwa maana ya kuangalia namna gani ambavyo watadili na wao ambao wale ambao wanaweza wakawa challenge vizuri wakapata alama wanazozihitaji, ukilinganisha na timu kama Young Africans, Simba pamoja Azam labda na Singida kidogo.
Yes.
So uwezo ukawalaumu Pamba kwa ambacho kimetokea uwanjani, unawapongeza kwa competition ambao wameionyesha kwa Dar es Salaam Young Africans. Mwalimu huwa anachukua ile kama sehemu ya nini ambacho ataenda kufanya next kwenye game ambayo inafanyaje inafuata, si ndio?
Inayofuata.
Huwa hawadili ya kwamba sasa tumefungwa, wewe bwana umesababisha sisi tumefungwa, wewe umesababisha.
Yes.
Hapana.
Unaangalia ubora wa timu yangu, nini ambacho yani ule ubora, kuna ubora ambao nimeuona kwa Pamba leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Huu ubora ambao nimeuona leo nauchukua, naenda kuongezea kitu kingine, naenda kujiandaa dhidi ya Coastal Union, si Dodoma Jiji au mtu mwingine. Kama nimecheza hivi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, what if nikiongeza kidogo nikienda kucheza dhidi ya Coastal, si ninachukua alama tatu?
Yeah.
Yes, ndicho ambacho kinatokea.
Kwa mechi tatu ama nne za Young Africans, kwa maana ukiangalia zile za mashindano na hizi za kirafiki, tumeona mwalimu amekuwa akifanya baadhi ya wachezaji akipanga, kuna mabadiliko fulani tunayoona leo yupo huyu, kesho yupo huyu, kesho kutwa yupo huyu. Ndio hivyo tunasema kwamba mwalimu anayetafuta timu yake au kutokana na ratiba kubana analazimika kuwatumia baadhi ya wachezaji. Kipi ambacho nakiona kwa mwalimu Romain Folz?
Na ni kutokana na muundo wa uchezaji wa Young Africans. Kama umenisikiliza vizuri mwanzoni, nimekwambia Young Africans ukiangalia waliondoka ni wachezaji wachache sana, hasa wale muhimu ambao walikuwa wanaanza kila siku kwenye timu.
Yeah. Yep.
Mfano nikikumbuka sana labda Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, nani mwingine?
Ni hao tu.
Ni hao wawili, si ndio?
Yes.
Ni wachezaji hawa wale wengine waliobaki, kuna aina fulani ya maisha ya mpira walikuwa wanayaishi.
Umezoea. Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Mwalimu anakuja sasa, mwalimu mpya pamoja na mbinu nyingine mpya, muundo wa uchezaji tofauti. Unajua mfano ukibadili mfumo kutoka 4-2-3-1 kwenda 4-3-3, lazima ujue timu gani, timu yangu italinda vipi, itashambulia vipi, itakuwaje kwenye defensive transition, kwenye offensive transition itakuwaje, kwenye set pieces itaishije hii timu. Si unaelewa? Ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa na ambavyo muundo wa zamani mlikuwa mnaishi. Sawa.
Yes.
Sasa inarudi hawa ulionao ndio unapaswa kuweza kuwatumia. Unaongezewa na wachezaji wengine, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa ni kama sasa unachomoa chip moja, unaweka chip nyingine na unataka ianze kufanya kazi kwa usahihi.
Yes. Nyingine. Yes.
Kwa hiyo mwalimu ile kujaribisha jaribisha, leo anaanza na fulani, leo anaanza na fulani, kwa sababu anataka kutengeneza first 11.
Yeah.
Timu yoyote kubwa duniani huwa ina first 11 yake. It doesn't matter players wako wangapi kwenye timu yenye ubora, lakini kuna wale ambao ni compulsory wanakuwepo tu kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye kikosi. Yes.
Kwa hiyo rotation anaoifanya mwalimu ni kutaka kuangalia ni nani ambaye tayari ameshaingia kwenye kile ambacho mimi kwa sasa hivi ninaendelea kukijenga kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Young Africans, yes.
Ndio maana haya mabadiliko ambayo yanafanyika fanyika ndio kelele unazozisikia kutoka kwa mashabiki, kwa sababu hawajazoea aina hiyo ya muundo ambaye ya uchezaji ambao mwalimu kwa sasa hivi anautengeneza kwenye timu.
Mashabiki. Ya uchezaji. Yes.
Ingelikuwa Romain Folz anaishi kwenye mbinu ambazo Young Africans tumezoea kuziona wanazifanya, singekuwa kazi ngumu kwake, tayari alikuwa ameshatengenezewa first 11.
Yes.
Lakini mfano leo hii katikati mwalimu ana nambari 8, ana nambari 6, ana namba 10. Namba 10 wa Young Africans zamani alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Leo anaotumiwa ni Dumbia, si ndio?
Dumbia, yes.
Namba 6 wa zamani wa Young Africans alikuwa ni Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Leo anayetumiwa ni Azizi Andambwile, akibadilishwa sana anaingia Musa Balakonte, si ndio?
Andambwile. Balakonte, yes. Yes.
Uchezaji wa Azizi Andambwile na Khalid Aucho huwezi kufanana, si ndio? Ni kama maisha tu yalivyo, hatuwezi kufanana.
Yep.
Kila mtu ana level yake ya fitness, kila mtu ana aina yake ya uchezaji.
Yes.
Ni vitu viwili tofauti.
Sahihi.
Kwa hiyo mwalimu lazima ajue namna gani nitaishi na huyu huyu Azizi Andambwile ambaye ninaye kwenye kikosi, ambaye huyu ndio core kwenye mfumo wangu.
Yep.
Unarudi kwenye game controller kwa maana ya nambari 8, unamwangalia sasa huyu namba 8 wa sasa hivi labda ni I mean nambari 10 wa sasa hivi niliye naye ni Mohamed Doumbia.
Dumbia.
Yanga hawa walikuwa na Stephane Aziz Ki ambaye Stefani alikuwa kai kwenye mstari mmoja na viungo.
Yes.
Yeye alikuwa yuko mbele, alikuwa anasimama mbele ya nambari 9, I mean nyuma ya nambari 9.
9.
Kwa sasa hivi mfumo umebadilika, nambari 10 yuko pembeni, anaweza kawa Pacome, anaweza kawa Mzize, anaweza kawa Dumbia, anaweza kawa Kouma, anaweza kawa Ekua, yoyote. Sio, unaelewa?
Yes.
Mwalimu sasa ndo bado anatafuta ile testi ya nani ambaye anaweza kuishi kwenye nambari 10 ambayo mimi naihitaji kwenye formation yangu ya 4-4-3-3.
3.
So, kwa hiyo ni lazima tu mabadiliko ya kikosi yatakuwa mengi sana. Labda katika eneo ambalo limekuwa stabilize ni eneo la goalkeeping kwa maana Djigui Diarra.
Yeah.
Uliona hadi kwenye game ile nyingine ya ile game ya kule ilikuwa ni Botswana, no, wapi, Angola, akaanza katikati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Hamad Bacca, Jobu akaanzia pembeni.
Kwa Angola. Yes.
Kibwana huko pembeni sasa hivi anacheza Shadrack Sakaboka pamoja na huyu bwana mdogo mwingine huyu Israel Mwenda.
Isla Mwenda.
Leo tunazungumza Yao Kouassi ameanza mazoezi.
Yes.
Anaweza akaanza naye kuonekana uwanjani. Si ndio?
Yeah.
Leo tunazungumza namba 3 Yanga wana Mohamed Hussein.
Yes.
Unaweza ukashangaa naye anaanza kwenye game nyingine yoyote ambayo Young Africans wanaenda kucheza.
Yes.
Unanielewa? Kwa hayo mabadiliko ni kwa sababu ya muundo mpya ambao mwalimu kauweka kwenye timu, bado anatafuta wachezaji ambao wataendelea wataishi katika mfumo huo, then awe na first 11 yake ambayo anajua hii nita
Nitaenda nayo.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Yeah, Mboi wamefungwa lakini naendelea kuinsist, sijafurahi.
Pole sana. Asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Hawa ndio ambao walikuwa wakitupa nguvu kwa nyakati zote hizo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Florence, lakini nyuma ya kamera yupo Paco. Asante na salia nasi kwa kusubscribe Data Sports TV. Bye bye.